Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Kwa vile anakiri kwamba mkataba wake anaoutambua yeye unapaswa kuisha 2024, amekatisha huduma yake katikati ya msimu na kuwapatia option Azam ya kupata chochote, kwa maana kwamba aidha wangeweza kupata mchezaji mwingine ambaye angeweza kuwa ni mbadala wake. Ni katikati ya msimu, huwezi kusajili, TMS imefungwa. Lakini pia angewarudishia pesa basi ya ambayo ni buyout clause, hata kama amebakiza mwezi mmoja, please you pay. Umeona? Kwa hiyo sijasoma mkataba nikajua ulikuwa na masharti gani, lakini as long as mkataba wake anaoutambua yeye unaisha Julai 2024, alikuwa hana sababu nyingine yoyote ya kukatisha huo mkataba unless amefulfill zile requirements za kuwa ana just cause. Just cause ni vitu kama viwili vitatu. Cha kwanza, hajalipwa mshahara kwa miezi miwili ama mitatu mfululizo, ama labda hajachezeshwa kwa namba fulani ya mechi, unaona, kwa namba fulani ya mechi, ama labda amenyimwa vitu ambavyo vinastahili kuwa amepewa katika mkataba. Just cause inaweza kuwa imeorodheshwa kwenye mkataba ama ile ambayo ipo kwenye kanuni za pia kama ameelezea kwamba kuna sababu iliyofanya hataki kukatisha mkataba. Na nje ya kuwa na just cause au kuwa na buyout clause, yani kusatisfy buyout clause au kuwa na just cause, huwezi kuvunja mkataba, kwa sababu tukiruhusu haya mambo yaendelee namna hii itakuwa ni chaos kwenye football. Katikati ya msimu watu wanakutegemea, unaondoka, haiwezekani. Kama ukitaka kuondoka na hiyo buyout clause ndio hiyo ambayo ni kama vile inatumika kwa ajili ya kumcompensate klabu kwamba wewe unataka kuondoka kwa starehe zako, ondoka, lakini tupe pesa yetu. Pengine labda unataka kununuliwa na mtu mwingine. Okay, let's talk about namna gani wanaweza kukununua. Wataitrigger hiyo buyout clause tutachukua, lakini labda pengine na ile klabu inayomuuza itaamua kuzidai. Umeona? Lakini sijaweza kuingia sana kwenye huo mkataba wa 2026 moja sababu sijauona. 24 nimeuongelea kwa sababu at least yeye kwa maneno yako amekiri kwamba anautambua. Mkataba ambao utakuwa kwenye TMS ni huo unaoisha 2024, si ndio? Baada ya ule wa 2024 ku expire, wata-upload kwenye TMS huo mpya ambao uliingiwa nafikiri labda unaweza kuwa ni aidha mwaka huu mwanzoni au labda mwaka jana, huo wa 2026, si ndio? Yeye ule mkataba wa huo wa 2026 hajaanza kuutumikia kwa sababu mpaka uishe huo wa 2024 ndo afanye nini? Aanze kuutumikia na huo, kwa sababu kama ndo umeingiza kwenye TMS, ina maana mpaka huo kwenye TMS uexpire ndio tuna trigger ule mwingine. Haizuiwi kuextend mkataba kabla hujakwisha ule wa kwanza, lakini una take effect lini? Hilo ndio swali. TFF wao hawahusiki kabisa na mambo kati ya mchezaji na klabu. TFF wanachopelekewa ni ule mkataba mwisho wa msimu, ile wakati kwa dirisha la usajili, aidha dirisha kubwa ama dogo, kwamba sasa kuanzia kipindi hiki sisi tunaoutambua ni huu. Kwa hiyo kama mkataba ambao TFF wanao ni wa 2026.